Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu huu wote, ambaye pia alinichagua na kuniteua na kunituma kwa mataifa yote kueleza habari yake na neno lake na habari za kurejea kwake, ambayo mimi sijui muda wala nyakati, yeye anajua. Hii yote ni kwamba wengi wamepotea wapate kumrudia Mungu kwa sababu anawapenda, kwa sababu wengi wamepotezwa na watumishi ambao baadhi yao wameamua kwenda njia za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Marko 12, kitabu cha 38 mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni. Bwana Yesu asifiwe. Habari inakwenda kuzungumzia kuhusu masokoni, ambapo Yesu anasema wajihadhari. Si masoko haya ya matunda, si masoko haya ya maharage, si masoko haya ya supermarket. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ana maana kwamba makanisa yamekuwa masoko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni soko basi sio kanisa. Anasema jihadharini na waandishi. Waandishi ni watu ambao wameleta mapokeo wakayaandika ikawa ni tofauti na Biblia. Anasema jihadharini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele ya masinagogi na viti vya mbele katika karamu. Sasa zaidi uelewe, anasema masinagogi, yani ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujiepushe nao. Anasema ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki usali sala ndefu, hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachopenda kuelewa hapa watoto wa Mungu ni kwamba kanisa asilimia kubwa limekuwa sasa watu hawaendi kanisani, wanakwenda sokoni. Na Biblia hapa inathibitisha wanasali sala ndefu, ni kwamba ni sokoni. Sasa sio kwamba uache kusali sala ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Sala ndefu anamaanisha utaambiwa maombi mengi ya kutia moyo, lakini hakuna kitu wala utakachokipokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi katika dunia hii, Jumapili au siku ya saba na siku nyingine, lakini Jumapili ndio imekuwa siku ya kwenda sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wahubiri baadhi wamekuwa ni mabwana soko, kuna madalali. Ndio maana atakwambia wewe mwenyewe unajua sokoni utasikia 100, 2000, 3000. Sasa Yesu alijua itafika mahali kanisa litakuwa soko, na likiwa soko yeye haitaonekana. Ndio maana aliingia kanisani, alikuta wanafanya kuwa mesoko, wakafukuza, akaondoa yale mambo ambayo hayamfai Mwenyezi Mungu. Lakini jina la Yesu litatajwa, lakini hapo kinachofanyika ni sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Napenda muelewe watoto wa Mungu, dunia imeharibika asilimia kubwa. Watu wanaweza kawa wameokoka, lakini kwanza ukiri wako wewe mwenyewe, umemkiri Bwana Yesu, lakini unakiri shetani. Yesu haonekani sokoni, Yesu anaonekana kanisani. Kanisani si mahali pa kufanywa mizaha, pa kufanywa mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema sokoni? Wewe ukienda sokoni, ndugu msikilizaji, si unakwenda kununua kitu? Sasa kwa Mungu huwezi ukanunua nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapokuwa hivyo tayari umeenda kununua, ila kwa wachawi na waganga utanunua. Hao wanaoenda kama vile wanavyoenda kufanya matambiko, hao ndio masokoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi wanafilisika? Bwana Yesu asifiwe. Na wako kanisani wakiomba, wakimtafuta Yesu na bado hawamuoni. Inakuwa ni kwamba hawajaenda kwa Yesu, wameenda sokoni. Na ili ujue ni sokoni, utasikia wa kiwango fulani, wa kiwango fulani, wa kiwango fulani. Ina maana ni church.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu anajua kabisa sokoni mahali pana mavurugano. Ndio maana Yesu alivikataa. Kwa hiyo neno la Mungu alipaswi kuchanganywa na mambo ya mizaa na mambo ya kisoko. Kipindi kile Yesu alivyokuwepo aliyakataa, sasa yamerudishwa. Kwa hiyo kanisa linaitwa kanisa jina, lakini ndani linachofanyika ni soko. Bwana Yesu asifiwe. Na likiwa ni soko, ni watu wanaibiwa, maana Yesu haibii watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni mahali ambapo unakwenda kupata habari za mbinguni, si habari za wanadamu, si habari za mapokeo, si mahali pa siasa, si mahali pa kusutana, si mahali pa umbea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa sasa hivi imekuwa ni habari ya mapokeo ya wanadamu. Nyie wote mnajua kabisa ubatizo uliotoka mbinguni ni wa Yohana ambao ni wa maji mengi, lakini wewe unaenda kuchukua wa kikombe, tayari umeenda sokoni. Unabatizwa kwenye kisima, tayari umekwenda kwenye sokoni. Unabatizwa kwa jina la mchungaji, wewe umeenda sokoni. Sokoni hutakaa muone Yesu, na kama ulikuwa ujui uachane navyo. Wewe unaenda kumuona mwanadamu ndiye Mungu. Mungu sijui ya Yeremia, sijui ya Elia, sijui ya Elisha, sijui ya je. Yani mwanadamu, wewe unamuona mtu Yesu, wewe umekwenda sokoni. Yesu yuko mbinguni, hafananishwi na yoyote, wala hatakaa kuwepo mwanadamu anaitwa Mungu wala Bwana Yesu. Wote mnaokutana na watu hao, hao ni mabwana soko. Yesu anasema wamevaa mavazi marefu, wakila nyumba za wajane. Wajane ina maana hivi, wewe wanakufanya, wameshakuua kiroho, huna baba yako, umeachwa yatima. Rejea sasa kwa Yesu, achana nao, usiwe yatima. Wanakufilisi, wanakumaliza, sema wanakula vya wajane. Yaani tayari wewe ni mjane unayesali sokoni, napenda ujielewe. Kiroho ni mjane, unaishi kwa neema ya Mungu. Sasa ni wakati wa kuelewa, ukamatane na Bwana Yesu. Nimesema unaweza ukawa unasema umeokoka, lakini umekiri sala ya toba, lakini wewe uko sokoni, bado utakuwa na mtu wa masoko. Ndio maana watu wengi wameokoka, wamechanganyikiwa, wamefilisika, waoni baraka kwa sababu wako sokoni. Hivi nikuulize hata siku moja, wewe ukienda sokoni, labda umeenda kununua vitunguu, unarudi na hiyo hela? Hakuna. Sokoni mahali pa kutoa tu, si kupokea. Lakini kwa Mungu utakapomtolea, ukisoma hata Biblia, walibarikiwa, waliinuliwa, walilindwa. Utasomewa Malaki 3 italinda. Haiwezi kulinda in the market. Nakwambia katika soko haiwezi kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mabwana soko anaweza kawa ni mchungaji, nabii wa 100, wa 200 kuja hapa. Huyu ni bwana soko. Tena wakome kabisa kutumia jina la Bwana Yesu. Wote hao wana mapepo. Unajua pepo sio mpaka mtu abilingite, anapenda kueleza. Hata huyu anakaa kwenye Facebook, umetoa shilingi ngapi wewe, anakutajia jina. Wana pepo. Lazima muelewe anatumia jina la Yesu. Eti I am born again. Huwezi kuwa born again ni mtumishi wa Mungu wewe unachukua pesa za watu. Wacha na ukaokoke upya. Lakini wako ambao wameandaliwa hao hawanaga aibu. Na sio kwamba watakuwepo, wataendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakutia moyo mwana wa Mungu, siwezi kunyamaza kimya mimi nikawa mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora nikataliwe na kila kitu, lakini Mungu nitasema ukweli tu. Yesu alikuwa anatishwa hivi hivi, lakini yeye alimkiri baba yake siku zote. Mimi nitakiri ukweli kwa mataifa yote, hata na kwako na kwa wengine na kila nchi ninayokwenda na nitakao kuwepo, nitakiri ukweli wake yeye anavyotaka, ndiye aliniumba. Bwana Yesu asifiwe. Waoga wafai. Oh, watanionaje? Nikisema hivyo watanikataa. Mwanadamu hata yukataa kusaidii kitu. Achana naye, wewe njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wala usitishwe. Hacha kwenda sokoni. Itaitwa kanisa fulani kwa jina la Yesu, itasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utasikia unapewa risiti ya sadaka mwezi huu. Ametoa ngapi? Ripoti yako imetoka. Hii ni shopu. Kwa Mungu hamna mambo hayo. Kwa Mungu hamna sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna mateso, hakuna kilio. Tokeni huko mkatengwe nao, mje kwa Bwana Yesu. Yesu akija hata kuja sokoni, atachukua mahali ambapo amejenga kanisa.
Kanisa ni wewe. Sasa wewe ndani ya kama limejengwa soko, utabaki na soko. Soko ni la hapa duniani. Yesu alilivunja akasema alifai. Sasa ameondoka ameenda mbinguni. Unajua wanadamu akili zao wamechanganyikiwa. Wanaona Yesu arudi. Anarudi. Kumbuka alitabiriwa, akaja, akafa, akafufuka, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitarudi, na atarudi. Na shetani anajua anarudi. Sasa wanadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka huduma imekuwa kama hospitali. Wana shilingi ngapi huyo? Mwiteni hapa, haleluya. Sasa haleluya sokoni. Mtachomwa moto nyie na jehanamu inawasubiri. Huu ndio ukweli. Ukisema anasema neno mloga, mloge Mungu, mloge Bwana Yesu. Niko hai, nitaendelea kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni bora utubu kwa sababu utaharibikiwa. Ninakupenda, tubu. Rejea kwa Bwana Yesu. Ni wakati wako wewe wa kila mtu sasa kujiuliza, anaendaga kanisani au anaenda sokoni? Kama unajua kanisa limekuwa soko, usiende, tafuta mahali kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapangiwa dola 7,000, 4,000, kila mmoja atoe kujenga kanisa. Hayo ni mambo ya sokoni. Unapangiwa mpaka level, na mtu mchungaji atakuwa kabisa anasoma Biblia. Mtachomwa moto. Hacha mimi Hebron niwaambie. Na mnajua kabisa ni ukweli, mnachukia akisema hivi kwa sababu au mnao wachuna wajane wataondoka. Na wewe muumini ni mjane, unaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni pesa inatafutwa. Ndio maana hata ukiondoka watakufuatilia. Yule anayetoa sana watakufuatilia kwa sababu ana rekodi zako. Wewe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Msikubali kufanya soko, watoto wa Mungu. Yesu anawapenda, aliye baba yako. Anajua mnampenda, na wengine mpaka mmegombana kwa sababu ya mambo yanayotumika katika jina, kutumia jina la Yesu. Nimenituma nikueleze habari njema. Anakupenda, anakuhitaji. Mapema karibu anarudi. Anakuhitaji wewe. Umekata tamaa, mrejee yeye. Habari za masoko zimekuuzi, ndio maana unakata tamaa na jina la Yesu kutukanwa. Lakini ole wao, kanisa kama kanisa litaenda, lakini kanisa la masoko litachomwa moto. Maana wako ambao tayari wameandaliwa kuchoma moto, wanafanya kanisa kuwa soko. Hawana aibu, hata anaweza kaa kwenye TV au kapiga simu, Mungu ananiambia wale 200 wa kwanza wanatuma kiasi fulani, anawabariki. Huyo ni bwana soko, hana aibu kabisa. Lazima niwaambie yaliyofanyika gizani, nyie hamyajui, sasa nayataja nuruni mkapate kuelewa. Na anayebisha yeye si soko. Kwa nini anachaji watu pesa? Wapi imeandikwa kwenye Biblia wachaji watu pesa? Nimekupa bure, toa bure. Bwana Yesu asifiwe. Wapi watu wameambiwa wakabatizwa kwa kisima? Wapi watu wameambiwa wakabatizwa kwa jina la mchungaji? Hii wote ni soko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukataa. Unakuwa una roho ya kisoko na maroho ya soko. Urejee kwa Bwana Yesu. Ni wakati wa kusimama imara. Pepo na majini na kila kilichokaa mbele yako nasema kianguke. Kila nguvu naiteketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu awabariki sana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Najitenga na masoko katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Bwana, niongoze na Roho Mtakatifu wako. Ninajua Roho Mtakatifu haukai kwenye machafuko, ni roho mchafu. Nimerejea kwako, nashike Bwana, niongoze Bwana, utakapokuwepo wewe Bwana. Najua soko haliendi mbinguni. Naposali kama ni soko libomolewe, niongoze, nitie nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmeelewa zaidi, watoto wa Mungu. Zaidi utaendelea kufuatilia website ya www.prophethebron.or.z na zaidi jisubscribe katika YouTube. Pale kila vipindi utakuwa unapata hata maendeleo mengine, labda niko wapi kwenye nchi fulani, maeneo fulani, nafanya nini. Yamkini tutakutana siku moja. Wengi wanafanya hivyo na wanamuona Bwana, tunakutana.
Mungu awabariki sana, neema ya Yesu ikulinde ndugu, jamaa, rafiki. Hata unanichukia mimi nakupenda tu wewe, sababu Yesu anawapenda hata wenye dhambi. Haleluya, anakuhitaji. Hata unayekataa uliamua kuwa bwana soko, lakini uache. Wewe ni bwana soko, ukiwa mwinjilisti, ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, ukiwa nabii, ukiwa mtume, hata kama unasema ni mtumishi wa Mungu, kwa matendo hayo wewe sio mtu. Hujulikana kwa matendo hayo, sio kujificha kumbe wauza mfanya biashara. Haifai, ni dhambi na utachomwa, utateketea. Heri mimi naye kuambia mambo haya yaliyofichika, japo wako walioingia kuzimu na Freemason, hao watapambana na Bwana Yesu na wengi wataanza kufa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika dunia hii sasa hivi majanga mengi, nasikia sauti ya Mungu ikiniambia hapa, yataongezeka zaidi zaidi, alisema nyakati zile za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo penda kuishi maisha matakatifu na kusimama imara, usikate tamaa. Yesu anakupenda sana. Haleluya. Mungu akubariki sana.